Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea kuzielezea zile tabia mbaya za mwanamke, leo tupo tabia mbaya ya tatu. Na tabia mbaya hii ya tatu, mwanamke kuwa yule al-annana. Mwanamke annana, yeye kila kati amechoka. Mwanamume ushaenda kazini huko, umerudi, basi mwanamke utamkuta yeye, unaweza ukasema kama ana ugonjwa leo siku ya 30 vile vile hajala, yani kakaa mnyonge, mke wangu vipi, unaumwa? Nimechoka. Haya mke wangu basi nikusaidie basi. Haya, kila wakati, lakini yeye kachoka. Tena inafikia kipindi mpaka kwenye chakula cha usiku yeye wakati mwingine anakuwa kama gogo tu. Ukiuliza vipi? Nimechoka leo. Yani jambo la kuchoka kwake ndiyo mdomoni yeye, kila siku kachoka. Ukiitafuta siku ambayo hajachoka hauipati kwake yeye. Lakini sasa biasafi shadid, huyo mwalike harusi au mwalike katika chai, huyo akialikwa katika chai au harusini, mwanamke huyo ataenda kwa shangwe zote. Akienda mbele ya marafiki zake ana furaha kubwa, kapiga stori na yule hivi na hivi, vigeregere vikubwa kwa nguvu zote. Lakini mwambie sasa arudi nyumbani, afike nyumbani, akifika tu kaka, mume wangu huko leo da tumecheza dufu, nimechoka. Yani kilma nimechoka ndiyo yake. Hakuna kitu chochote atakachokiweza yeye, anachokiweza amechoka, ndio anachokiweza yeye. Insha Allah tutaendelea tena katika sehemu yetu ya nne ijayo kuelezea sifa mbaya. Mpaka hapa tuseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.